Muumba wa mbingu na nchi, nena pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu awe mwalimu na kiongozi katika wakati huu. Ujifunue kwetu, unene pamoja nasi, sisi tuwe vyombo tu vyako vya kutumia. Lakini pia bariki kila mmoja wetu walioko hapa, walioko njiani wabariki. Sikiliza maombi yetu, tusaidie kupata moyo mpya wa kufanya mabadiliko, wa kufanya ibada katika familia zetu, ili tuwe tayari kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Tunaomba kwa Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina. Somo la leo, kanisa linaloabudu. Kanisa linaloabudu. Tuna mafungu kadhaa hapa ya kusoma. Fungu mojawapo ni kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Haleluya. Kitabu cha pili tusome Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Somo letu, kanisa linaloabudu. Waebrania. Sipati msomaji wetu. Sasa ngoja tuone hapa. Waebrania sura ya 3. Waebrania 3 mstari wa 11, 13 na 14. Nasema 13, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa nani? Kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Usichoke. Usichoke kufanya ibada nyumbani kwako, endelea. Ng'ang'ana, kwa sababu maisha yako, mafanikio yako na uhai wako upo hapo. Twende kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 7.
Waraka wa kwanza wa Petro
Sura ile ya 4 mstari wa 7.
inasema hivi:
Kama huna mic niachie tu nisome. Tumefika wote. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote basi iweni na mkeshe katika
Akili. Sala.
Lengo la somo letu hili la siku 10 za maombi kurejea madhabahuni ni kurejesha ibada nyumbani, na hasa swala la maombi. Haleluya. Maombi. Maombi. Bila kuwa na maombi mengi, wapendwa, tutaendelea kupiga mark time mahali hapo, hatutaenda. Kwa hiyo tufanye mabadiliko makubwa ya ibada katika familia zetu na kwetu binafsi, mtu mmoja mmoja. Sikiliza, utafiti wa Adventista wa Sabato wa dunia nzima wa mwaka 2018 uligundua kwamba ni asilimia 34 tu, asilimia ngapi? Tu ya nyumba za Kiadventista inayojihusisha katika ibada za kila siku za asubuhi na nini na jioni. Biblia tumemaliza kusoma, funika tu tusikilize hili. Hii habari ni ngumu. Eti ulimwenguni kote Wasabato wote ni asilimia 30 na ngapi tu? Na 4 ndiyo ambao wanajihusisha na ibada ya asubuhi na jioni katika familia zao. Huo ni utafiti wa kanisa ulifanya, ndivyo ninavyosema, 2010 na ngapi? 18. Wewe ulikuwa msabato tayari? Wewe ulikuwa msabato tayari? Je, ulikuwa unafanya ibada wakati huo? Asubuhi na jioni? Je, umo miongoni mwao 34%? Kama haupo, Kanisa ambalo linapeleka ujumbe wa malaika wangapi ulimwenguni haliwezi kuwa kanisa la hivyo. Ni lazima tufanye mabadiliko. Sasa watu ambao walikuwa wanafanya wao binafsi, wale wa binafsi binafsi hivi, washiriki wa kanisa walikuwa ni asilimia 50 na ngapi? 52. Asilimia 14 haijulikani ilipokuwa. Yaani chukua 34 jumlisha 52 unapata 80 na ngapi? Na 6. Kwenye 100 unabakiza 14, hawajulikani walipo. Hawakutoa taarifa kwenye utafiti huo. Sasa kanisa ambalo linaenda na ujumbe wa malaika watatu, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na mstari wa 12. Hilo kama unaandika andika tu, usisome. Kanisa ambalo linasafiri kwa ujumbe huo haliwezi kuendelea kubaki kivivuvivu kiasi hicho. Haleluya. Hivi nani kati yenu ameambiwa kesho, jamani, mwizi anakuja kesho, alafu akaendelea tu kukaa hapo nyumbani anasubiri tu? Si utapigia polisi simu? Si utatafuta hata mshale? Utatafuta hata mawe sasa. Kama mshale huna, utaandaa hata mawe hapo, kokoto za kutosha. Wakija tu piga kichwa. Uwe na silaha. Sasa wewe, maombi ndiyo silaha yetu pia. Haleluya. Maombi ndiyo na ndiyo njia yetu ya kupiga simu kwa nani? Kwa Baba. Na saa zingine hata usitoe sauti, omba tu kimya kimya kimya, yatosha pia. Nilikuwa naambia jana jinsi ambavyo malaika wanakuwa wakishughulika na sisi. Saa zingine si usitegemee aje malaika na mabawa. Haleluya. Usitegemee. Hawezi kuja hivyo. Akija hivyo unaweza ukamuona ukazirai kabisa ukafa. Mwenye dhambi na mtakatifu wapi na wapi? Unaweza ukamwangalia malaika ukapata BP, ukapitiliza. Na lengo lake haikuwa kukupitia. Sasa wanakuja saa zingine kwa sura na hali halisi kabisa za kibinadamu. Mimi siku moja nimechukua mtu, natafuta hela kama bodaboda tu, nikamchukua namtoa Old Maswa nampeleka Bariadi. Tena ni jioni karibia saa 1:00. Akaniambia nipeleke mahali fulani. Nilipofika mahali hapo akaniambia hapana, sio hapa. Twende mahali fulani nitakupa nini? Hela. Yaani mfano amekwambia nipeleke Kishiri. Umefika Kishiri, anakwambia sio hapa. Nipeleke Maengela. Umefika Maengela anakwambia sio hapa. Nipeleke Bukaga. Umefika Bukaga tena anakwambia hapana, nishushe kule chini ndio nikupe hela yako. Nikamwambia ndugu, tuliongea tukaelewana na tukaniambia ni kule. Tumefika kule ukasema hapo, tukasema hapo, nikasema hapa. Nimeendelea kukusogeza mpaka hapa. Sasa kosa langu liko wapi? Kama tunaenda huko basi ongeza nini?
Hela.
Anasema hela siongezi, nipeleke. Unipeleki, sikupi.
Hela.
Ile na shanga shanga nimeshakwidwa. Watu wa shari. Ameshanikwida. Alafu ananikwida na nashangaa nasema hivi huyu bwana, mbona yeye ni mfupi, mimi ni mrefu? Alafu mbona kama namuweza? Lakini kwa nini ananikwida? Anajiaminije? Unajua mtu mpaka anaanza tu kukushika. Inabidi uwe tu nani? Mpole. Nikawa tu mpole. Nikamwambia ndugu, nimekosea wapi? Uliniambia nikushushe mahali fulani, lakini bado nimeendelea kuja ulipokuwa unasema mpaka hapa. Sasa bado unataka tena nikupeleke mahali pengine. Sasa mimi huko siendi, nipe hela. Ananiambia sikupi, ananisukuma. Sikupi, fanya unachotaka kufanya. Pikipiki nimeshaiweka pembeni. Sasa nazidi kuomba, nikamwomba Mungu tu kimya kimya kimoyo. Nikamwambia Mungu, nilikuja kutafuta hela, sikuja kutafuta ugomvi. Mungu nisaidie. Kama nimemleta na nimemfikisha aliponiambia, naomba anipe hela yangu. Ile anaendelea kunikwida, mimi hata sijafanya chochote. Na bahati nzuri hakunipiga. Akaendelea tu kunishika. Wakaja vijana hao. Vijana sio wakubwa sana. Tena wanataka kulingana naye yeye alikuwa mfupi kidogo, mimi nilikuwa namwangalia hivi. Wakaja vijana wawili, wakamwambia mwache. Wakamsogeza wawili wadogo. Wakaniuliza, kuna shida gani hapa? Nikamwambia jamani, huyu bwana nimemtoa Old Maswa, nimemleta mpaka hapa. Na aliniambia nipeleke Bariadi.
Nikamfikisha Bariadi, akaniambia mpeleke kwenye soko kwenye mnada wa nguo. Nimefika hapo akaniambia nimlete Kidinda huku. Nimemleta mpaka hapa. Sasa tena tukiwa hapa tena nimpeleke Nyangaka, kuna kitongoji kingine huko chini. Sasa nimemwambia na mimi huko sasa siendi kwa sababu tulielewana kule Bariadi. Namuomba hela anakataa, ndio maana ananipiga. Akamwambia wewe mpe hela. Mpe hela. Wakaniuliza shilingi ngapi unadai? Tunaelewana shilingi 8,000. Tunaelewana shilingi 1000. Sasa kwa sababu ilikuwa ni usiku jioni jioni. Sasa nikafanya makosa. Mungu, niliwahi kuomba hili na niseme tu mbele yenu. Mimi nikahisi wale ni vijana tu wa kawaida, wakishamaliza kazi wataniambia na wao niwape cha juu. Si mnajua maisha haya. Na mimi nikahisi hivyo tu. Kwa hiyo nikamwambia, nilimuomba 10,000, nilimwambia 10,000. Akamwambia mzee, hey, toa 10,000. Ile anashangaa shangaa. Wanamwambia wewe hutujui. Wanamwambia, wakaniambia wewe tulia. Mzee wewe tulia. Wewe hutujui. Unatoa hela utoi. Nikaona jamaa anawaangalia, alafu tu akaingia mfukoni. Kwa uchungu. Akatoa hela akanipa. Akaniambia mzee, nenda. Nikamwambia hapana. Tunaona shilingi 8,000. Na kwa sababu nilijua nyinyi mtaomba hela, niwape elfu ngapi? Wakaniambia wewe nenda. Na wakamwambia na yeye aende. Amri, nani wadogo tu hivi. Sasa nasogea kurudi kwenye pikipiki. Sio mbali, pikipiki ilikuwa karibu tu. Nasogea kwenye pikipiki naenda hivi. Ile nafika nageuka kuangalia, nasema ah, vijana wametokea wapi? Na nageuka kuangalia, siwaoni. Namuona mzee pekee, namuona yule bwana yuko peke yake. Na sasa ananishangaa. Na mimi nashangaa, nasema wale watu kwa sababu nyumba iliyoko kule ni mbali, huko ni mbali na huku ni mbali, wamepotelea wapi katikati hapa? Nikasema Mungu ameniokoa. Nikachukua pikipiki washa. Aliyenisaidia ni nani? Sasa usitegemee, na ujumbe wa malaika watatu haupelekwi na malaika wapendwa. Wakati mimi naanza kuamini kuwa msabato, nilipokuwa nasoma hapa nasema, hey, malaika tutakuja tuwaone tu, ngoja. Watu kwa wanapita malaika watatu, wanapeleka ujumbe malaika wangapi? Nikajua, si nilikuwa sijawa msabato, nilikuwa sijawa hata kujua hata kusoma Biblia vizuri. Kwa hiyo nikajua watakuwa wanapita malaika wanapita huko kama jet. Wanasambaza ujumbe malaika wangapi? Na hata katikati yenu kuna mtu anafahamu hivyo. Si mnasomanga hivyo? Sasa unafahamuje tofauti kama hujaambiwa? Kumbe ni sisi, kumbe ni mimi, kumbe ni wewe. Kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, kwa misaada yetu, kwa majengo ya kanisa, kwa kuunganisha watu, tunapeleka ujumbe malaika wangapi? Kwa kushuhudia, kwa kutembelea. Hata hospitalini ujumbe unafanya nini? Unaenda. Wapendwa, somo linatutaka tufanye mabadiliko ya ibada katika familia zetu. Tuwe tayari. Kuna mambo ambayo nilisema lazima nitayasoma tu ili myasikie, japo nimeyaongea. Baba na mama wanapaswa mara nyingi kuinua mioyo yao kwa Mungu katika maombi ya unyenyekevu kwa ajili yao na watoto wao. Ebu baba kama kuhani wa nyumba aweke katika madhabahu ya Mungu kafara ya asubuhi na jioni, huku mke na watoto wakiungana katika maombi na sifa. Katika nyumba kama hiyo, Yesu atapenda kukaa.
Amina.
Nani hapendi kukaa na Yesu? Nyosha mkono ambaye hapendi kukaa na Yesu. Wanaopenda kukaa na Yesu nyosha mkono. Haleluya.
Amina.
Tunapaswa kufanya ibada asubuhi na ndipo Yesu akae katikati yetu. Leo tunakabiliwa na changamoto ya teknolojia inayotawala muda wetu kwa kiasi na kubadilisha na kubadili akili zetu. Uraibu wetu kwa vyombo vya habari, hasa mitandao ya kijamii, umetuacha na wasiwasi na kutufanya kuudhika kirahisi Kujikuta wapweke, wenye msongo, kukosa usingizi na tusiofurahia hali yetu katika maisha kwa sababu ya uraibu wa hivyo vitu. Leo kuna watu wana misongo ya hatari. Kwenye simu hizi kubwa kuna picha zingine tunaangalia za hatari. Ukiacha pornografia na picha zingine za ajabu, tunaangalia vitu vya hatari. Akili zetu hazipati utulivu. Alafu unachukua muda mrefu kwenye simu, unachukua muda mrefu kwenye TV, unachukua muda mrefu kwa kufanya vitu vya aina hiyo, teknolojia hizo. Alafu usiku unalala muda mfupi, mfupi tu. Na Wasabato tunakuwa tukifundishwa kipindi kile cha Kizota event, tulijifunza kwamba kumbe ili ulale vizuri mwili wako ustarehe, unapaswa kulala mapema kabla ya saa ngapi? Na usingizi mzuri unapatikana saa 6, 7 na 8. Hamkumbuki? Hawa mkuziona kwenye Biblia kama neno au kiini cha kila kitu kwetu. Biblia, nyosha juu. Wapendwa, mnaziona? Ni nyingi kwa idadi yetu. Ni nyingi kwa idadi yetu. Sasa hiyo Biblia tu. Yaani kama ni Mtanzania, hiyo tungekuambia ni katiba ya nchi ambayo ili huyu ujue haki zako unapaswa kuwa nayo. Lakini watu wengi hawana Biblia. Watu wengi wasome maandiko matakatifu. Wapendwa, kama tunatafuta namna ya kufika mbinguni, na hatuwezi kufika mbinguni pasipokuwa na mazoezi wapi? Hapa. Lazima tufanye mazoezi hapa. Mitihani yetu inafanyikia hapa, inasahihisha akili zetu. Ibada hupunguza upweke, hupunguza msongo, huongeza amani, hukamilisha mahitaji yetu ya kihisia na kutufundisha kuridhika. Je, madhabahu inaweza kuwa tiba ya akili zetu zilizochoka na kuvurugika? Wapendwa, tuchukue Fanya matengenezo ya madhabahu katika maisha yako, ya madhabahu katika familia yako, ya madhabahu kanisani kwako.
Hatua.
Fanya matengenezo. Hii ndiyo sababu Kanisa la Waadventista wa Sabato limeanzisha mkakati wa kurejea madhabahuni. Jitihada za kujenga upya madhabahu binafsi na za familia katika kanisa la Mungu kufikia mwaka 2027, tunatamani, lengo la kanisa, tunatamani kuona angalau 70% ya washiriki, asilimia kutoka 30 na ngapi? 34, yaani ziongezeke asilimia 36. Nashukuru engineer. 36 ziongezeke kwenye 34 ili zifike 70, ili angalau twende kwa hiyo kutoka 34. Na sasa ndio tunajifunza mpendwa, ili tuwe na mabadiliko, tuwe na ibada binafsi, ibada za familia, familia ya nyumbani na familia ya kanisa, na ibada za asubuhi na jioni. Kubali kubadilika. Wapendwa, kubali kubadilika. Mungu wetu anataka kanisa linaloabudu. Haleluya. Linaanzia wapi? Nyumbani. Mimi naonyesha huko kwa sababu natokeaga huko. Sasa sema naonyesha wapi huko? Kwenye mlima hapo. Ha. Kule nakokaa ni huko. Haleluya. Na wewe onyesha nyumbani. Linaanzia wapi? Nyumbani. Onyesha na wewe kwako. Linaanzia wapi?
Nyumbani.
Kanisa linalofanya nini? Linaloabudu. Linaanzia
nyumbani.
Mbona mmesahau? Linaanzia Nenda kaanzisha ibada wapi?
nyumbani. Nyumbani.
Kwako. Na wapendwa, kama tungeweza pale nyumbani ungetenga mahali rasmi kabisa kwa ajili ya madhabahu. Ungetenga mahali rasmi kabisa kwa ajili ya, kama ambavyo tumetenga kanisa la Bukaga, mmejitahidi, mmetenga kabisa hema hapo kwa ajili ya madhabahu. Kutana na nani? Na Mungu. Wangesema hakuna shida, tuna chumba tungeombea hapa, si ni kweli?
Lakini mkaona kuna haja ya kutenga mahali. Kadhalika pale nyumbani kwako una sebule ni sawa, una chumba ni sawa, kuna ile dining ni sawa, lakini bado kama una nafasi, kama una tenga mahali. Turudini nyuma, someni maandiko matakatifu. Mnakumbuka Ibrahimu wakati ule anakutana na wale malaika. Kitabu cha Mwanzo 18, anakutana na wale malaika pale nyumbani kwake. Alikuwa amekaa mahali amefanya nini? Ametulia hapo. Ndipo anapoinua kichwa anashangaa watu wangapi mbele yake. Alikuwa na hema mahali hapo. Tengenezeni hema, madhabahu ya wapi? Ya nyumbani. Mpendwa, umekasirika? Pole. Umekasirika?
Hapana.
Umekasirika tena?
Hapana.
Mungu akusaidie upone. Na mimi nisaidiwe nipone.
Amen.
Ibada ya asubuhi na Wangapi wana kesha la asubuhi?
jioni.
Nyosha mkono tu wako hivi, kesha la asubuhi. Nyosha kabisa hivi wapendwa. Mbona unafanya hivi? Amina. Ni wengi?
Wachache.
Ni wengi?
Ni wachache.
Wengine mnasomea wapi kesha la asubuhi?